Kitu cha pili ni at-tathhir, kujitwahirisha baada ya kuanguka katika uraibu wako. Mathalan, na hii iko katika Qur'an na iko katika Sunna. Mathalan, wewe amua kwamba mimi kwa siku I will spend my time on social media only 2 hours of my time. Mathalan, siku umeweka counter, maanake sasa hii Facebook itakwambia ukienda wewe kuna setting sehemu inakwambia kwamba wewe umekaa kwenye Facebook leo tu kwa masaa kadhaa na kadhalika mitandao mingine. Kwa hivyo wewe jipime, jiwekee masaa 2, mimi niko hapa katika masaa 2 peke yake katika 24 hours hii. Imezidi, mimi nafunga siku ya Jumatatu. Imezidi, mimi nafunga Alhamisi. Imezidi, mimi naswali sunna rakaa 2. Mimi natia nadhiri kwamba sitoangalia video chafu, nikiangalia naswali rakaa 8 tahajjud. Nikianguka natoa shilingi 100 sadaka. Hii inaitwa tathhir, kujisafisha. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu arda apokea katika hadithi ambayo kwamba iko katika Sahih al-Bukhari, asema kwamba kuna mtu asaba min imra'atin qiblatan, mmoja katika masahaba ameanguka katika makosa, akamwona msichana akampendezwa naye, akampatia kiss, akambusu, akamshumu msichana si halali yake. Akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Akija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia Mtume, ikashuka aya inayosema wa aqimis salata tarafay nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Mola asema wa aqimis salata, na usimamishe swala tarafai nahari, katika wakati mbili wa mchana, yani mwanzo wa mchana na mwisho wa mchana, ya usiku na mchana, wa zulafan min al-layli, na baadhi ya wakati katika usiku. Kwa tafsiri tofauti kwa wanazuoni, ya muhimu ni innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at, hakika mambo mema yanaondoa mambo mabaya, mambo machafu. Yani wewe kufanya kwako wema, kando na kwamba unajipatia adhabu kwa kufanya jema, maanake wewe unajilazimisha kuswali swala za sunna kadhaa, unajilazimisha kufunga, unajilazimisha kutoa sadaka, ile kando na kwamba wewe unafanya ibada, pia inafuta yale madhambi uliokuwa ndani yake na inakutoa katika hali uliokuwa ndani yake. Innal hasanati yudhhibna sayyi'at. Na hii ni mithal hai. Wajua wengi wetu twatukulia kwamba ile bia ya masahaba walikuwa wote ni ideal, wote ni watu mithali, wote walikuwa ni kama Abu Bakr na Umar. La, kulikuwa katika masahaba wanaoanguka, lakini walikuwa wanajua suluhisho yao iko wapi. Wakirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huyu anakwenda anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Rasulullah, mimi nimembusu msichana fulani, nimeanguka katika madhambi, nifanye nini? Mola anashukisha aya kama hii. Kisha baada ya kushuka kama aya kama hii, yule anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hii ni kwangu mimi peke yangu? Yani hadhihi li faqat, yani kwamba mimi peke yangu ndo nikifanya mema itafuta madhambi na itaondoa madhambi? Akaambia la, bali ummati kulluhum, bali hii ni kwa umma wangu wote. Yoyote katika umma wangu ataangukia katika makosa, basi afanye alipe kosa lile kwa kufanya jambo jema, litamtoa katika hali aliyokuwa ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ufatilize baya, fatiliza jambo jema, litafuta lile baya. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa ardah apokea katika hadithi iliyokuwa katika Sunan Tirmidhi biisnadin sahih, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ma min rajulin yudhnibu dhanban thumma yaqumu fayatatahharu fayusalli fayastaghfiru Allah illa ghafara Allahu lahu, hakuna mwanadamu atafanya dhambi, ataangukia katika makosa, kisha akainuka akatawadhi akaswali rakaa 2 akamwomba Mola msamaha, isipokuwa Mola humsamehe madhambi yake. Hii ilaj imetoka hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wewe ukianguka katika moja ya uraibu uliokuwa ndani yake, jaribu kusafisha kwa kufanya jambo jema.
Lipa kwa kufanya, jilazimishe. Ukifanya kitu fulani, swali rakaa mbili, swali rakaa mbili zingine, swali rakaa mbili zingine. Utachoka kuswali, itakuzuia kufanya. Wajua wewe, wajua kwamba na hasatan hii itakuwa very effective na very nini faali, itakuwa yenye kusaidia sana ikiwa umewekeana ahadi wewe na mwenzako, mnasaidiana katika jambo hili, mnawekeana challenge. Maanake siku hizi kuna challenge, sio? Sijui matrend zote hizi ni challenge, na ndugu zetu, dada zetu na vijana wetu wote wameangukia katika hizi challenge zilizokuwa katika mtandao, kama ni TikTok, kama ni Snapchat, kama ni nini, nasikia challenge challenge. Basi dadako nyumbani anakwenda pia anafanya challenge, kijana wako nyumbani pia anakwenda anafanya ni challenge. Challenge gani? Challenge katika jambo jabaya. Kwa nini tusi raise challenge katika jambo jema? Mtu ajue kwamba akianguka katika makosa anafanya challenge nafsi yake yeye na mwenzake kwamba tunaswali rakaa mbili, tunatoa sadaka 100, tunafunga siku moja. Inakuwa ni challenge kwa nafsi yako.